Songea TV.
Mbunge wa Jimbo la Songea mjini ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Damas Ndumbaro leo ametimiza ahadi yake kwa wananchi wa mtaa wa Likuyufusi, kata ya Lilambo, manispaa ya Songea kwa kukabidhi fedha taslimu shilingi milioni 5 alizoahidi wakati wakazi wa mtaa huo walipomsimamisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wakati wa ziara yake mkoani Ruvuma na kumweleza Mheshimiwa Rais wana ujenzi wa zahanati, na Mheshimiwa Rais alichangia milioni 5 na kumwagiza mbunge naye achangie milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hiyo, na hapa nakabidhi fedha hizo kwa diwani wa kata Lilambo Mheshimiwa Yobo Xavier Mapunda.
Ndugu zangu wa Likuyufusi, mimi mtoto wenu Damas nimekuja kutimiza ahadi ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Sasa kwa sababu mimi ni daraja kati ya manispaa na taifa, Mheshimiwa diwani ni daraja kati ya kata na manispaa, na kabidhi kwa daraja mwenzangu. Nimkabidhi atoe hii nailoni hii, ahesabu haya mabunda kweli yanafikia 10.
Naye diwani wa kata Lilambo Yobo Xavier Mapunda baada ya kupokea fedha hizo, hapa anatoa maelekezo kwa kamati ya ujenzi wa zahanati hiyo ya Likuyufusi.
Wakitoka wageni muende mjini mkanunue bati za geji 28 zije hapa zitakazopelea maana hapa mmesema na sisi bati ngapi? Leo za hizi hela hizi zinatosha bati ngapi? Bati za geji 28, bati 200. Kwa hiyo zije bati 200 zitakazopelea. Mimi na kaka hapa tutaendelea kupambana na mkurugenzi. Tunataka mwaka huu tuwezeke. Na boliti tayari tunayo ile hela rais sehemu tulinunua boliti. Ziko boliti ngapi? Ziko 240 na ngapi? Kwa hiyo tutaongeza kwa mkurugenzi, tunataka mwaka huu tufanye nini? Tuwezeke. Sina namna nyingine mheshimiwa kaka yetu, tunakushukuru sana mwenyekiti wa wilaya, tunashukuru. Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Na wakazi wa mtaa wa Likuyufusi wamemshukuru Mheshimiwa mbunge na wameonyesha matumaini kwa serikali ya awamu ya 5 ikiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli.
Nashukuru sana kwa mbunge leo kutuwezesha kwa milioni 5. Tunasema asante na zahanati yetu ili iweze kupata mahitaji yote, na tunaomba Mungu amsaidie na aweze kutufikisha tena kwa wazazi na watoto. Kama mimi mzazi, naomba atusaidie.
Tutapata faida ya kutibiwa jirani, tutapata faida ya kupata huduma zingine mbalimbali za kihuduma ya hospitali.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook Songea TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Songea TV. Mimi ni Newton Ndende.